Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linawashikilia watuhumiwa 196 wanaodaiwa kujihusisha na matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwemo unyang'anyi wa kutumia silaha, huku 13 kati yao wanatuhumiwa kujihusisha na matukio mbalimbali ya mauaji. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Kaster Ngonyani amesema hayo ni mafanikio yaliyotokana na misako mbalimbali iliyofanywa na jeshi la polisi kwa kipindi cha mwezi Oktoba. Kutoka hapa mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Katika misako hiyo iliyofanyika kwa kipindi cha mwezi Oktoba 2023 tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 196 kwa makosa mbalimbali. Kati yao 158 wanajihusisha na matukio ya wizi, unyang'anyi, upolaji, uvunjifu, uzembe na uzurulaji. Watuhumiwa hao pia wamekutwa wakiwa na vielelezo mbalimbali.
Aidha, Ngonyani amesema wamekamata silaha mbalimbali zinazotumiwa kutekeleza mauaji pamoja na bajaji inayotumika kuwapeleka wahalifu eneo la tukio.
Pia tumefanikisha kukamata watuhumiwa 9 wakiwa na nyara za serikali, jino moja na vipande 4 vya mnyama pori aina ya tembo. Watuhumiwa 12 wamekamatwa wakiwa na pombe haramu ya moshi kiasi cha lita 420. Watuhumiwa 14 wamekamatwa na dawa za kulevya zizaniwavyo kuwa ni bangi kama kete 42 sawa na gramu 22. Vile vile tumewakamata watuhumiwa 13 wanaojihusisha na matukio ya mauaji wakiwa na vielelezo silaha wanazotumia kutekeleza uhalifu huo, mauaji wakiwa na vielelezo kama hivyo, ambao ni nondo, vipande viwili, panga, marungu pamoja na bajaji moja aina ya TVS yenye namba za usajili MC 643 DCE wanayotumia kwa njia ya usafiri wa kutokea eneo na kwenda kwenye tukio.
Amesema watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa na mara baada ya upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili.